Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: bei ya nyanya yazidi kupanda katika kanda ya Afrika Mashariki. Kwa nini? Twakujuza zaidi. Baadaye Uhabeshi haitashiriki katika mazungumzo yanayoongozwa na Marekani kuhusu ujenzi wa bwawa kando ya mto Nile. Tuna mengi. Alafu kisha, je, Afrika ipo tayari katika teknolojia ya mwendokasi ya juu zaidi maarufu kama 5G? Naam, kutoka Nairobi, Kenya, masalam popote unapojumuika nami, karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. Barabara kabisa. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Naam, hebu tuzungumzie kuhusu dhahabu mpya ya Afrika Mashariki, nyanya. Kuna uhaba wa bidhaa hii, hivyo basi kusababisha bei kupanda kwa wakazi wengi wa Kenya, Tanzania, hata Uganda. Wiki chache wamelazimika kununua bidhaa hiyo zaidi ya mara mbili bei ya wastani. Nchini Kenya, kilo moja ya nyanya inagharimu dola senti 5 za Kimarekani, lakini baadhi ya maduka inauza mara tano zaidi ya saba hata bei ya nyanya moja. Hii ni zaidi ya bei ya tofaa, matunda yanayojulikana kihistoria kuwa na gharama katika sehemu za Kiafrika. Katika mitandao ya kijamii, wengi wameeleza kufadhaika kwao wakilinganisha bei ya juu ya nyanya na vitu vingine. Kwa mfano, huyu kwenye mtandao wa Twitter anasema kwamba kununua gari huko Afrika Kusini inaonekana kuwa rahisi zaidi kuliko kununua nyanya nchini Kenya. Na uhaba wa bidhaa hii muhimu unatokana na athari za mvua kubwa iliyonyesha mwishoni mwa mwaka na kusababisha ugonjwa kuvu unaojulikana kwa Kiingereza kama tomato blight. Na kama anavyoripoti mwanahabari Masi Juma, wataalam wanaonya kuwa iwapo mvua kubwa itanyesha tena kama inavyokadiriwa, wakulima na wanunuzi wataendelea kugharamika.
Ugonjwa wa nyanya unaenea kama moto wa nyikani kutoka mmea mmoja hadi mwingine, matunda yameharibika. Ugonjwa huo unaofahamika kama tomato blight husababishwa na kuvu au fungus na husambaa zaidi wakati wa mvua kubwa. Wakulima wengi wa nyanya Afrika Mashariki wanalia kwa hasara.
So kila asubuhi unaamka unaenda kuangalia shamba yako iko namna gani, unaangalia tomato zako kama ziko sawa. Mvua ikaanza kunyesha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukiamka asubuhi kwenda kwa shamba, ile tomato ulikuwa umekuta jana iko sawa, ukakuta hii matunda yote sasa imekuwa nyeusi.
Eneo la Laikipia ndilo kitovu cha ukulima wa nyanya nchini Kenya. Mvua ambayo haikutarajiwa mwishoni mwa mwaka na ikaendelea hadi mwezi huu imesababisha uhaba wa nyanya, nyingi zikiwa zimeharibikia shambani kutokana na ugonjwa wa kuvu, na baadhi ya mavuno hayawezi kuliwa. Hili ni shamba kubwa sana, kuna maelfu ya mimea ya nyanya ambayo imepandwa hapa, lakini karibu matunda yote yameoza, yamebadilika rangi na yana harufu mbaya. Katika miji mikubwa kama Nairobi na Mombasa, uhaba wa nyanya umekithiri. Wiki chache zilizopita, nyanya moja ilikuwa ikiuzwa kwa senti 5 dola za Marekani mjini Nairobi, lakini sasa inapatikana kwa bei ya kati ya senti 25 na senti 35 za dola. Kwa kawaida soko hili la wauzaji wa jumla hujaa matenga ya nyanya, lakini idadi imepungua huku wanunuzi wakilalamikia ongezeko la bei. Wauzaji wanasema kiwango kikubwa cha nyanya wanazouza kwa sasa zinatoka nchi jirani ya Ethiopia.
Wanaletanga na bei ya juu. Sasa unapata ya Kenya labda iko na dudu, huko wanaleta nyanya safi. Sasa inabidi tutoe tu pesa ya juu kwa ile nyanya safi.
Ukinunua nyanya 5,000 haitoi 5,000, unaweza nunua 5,000 uuze 3,000. Na hii kazi ndio inalisha watoto, ndio inasomesha watoto, ndio kulipa nyumba, ndio chakula.
Nchi za Uganda na Tanzania pia zimeathiriwa na uhaba wa nyanya. Mwaka jana, eneo la Afrika Mashariki lilishuhudia msimu wa mvua kubwa ambao haukutarajiwa. Katika baadhi ya maeneo, vipimo vya mvua vilikuwa mara 4 zaidi ya vipimo vya kawaida.
How that is going to impact the different
Wataalamu wanasema hali hiyo imesababisha mavuno mabaya ya nyanya.
As a result of global warming, we are beginning to see more extreme temperatures in the region, like the floods that we experienced during the October 2019 rain.
Ongezeko la ujoto duniani linajidhihirisha kwa njia nyingi tofauti. Mwaka 2019 ulikuwa mwaka wa pili kwa kuwa na joto zaidi kanda hii katika historia, na ni mwaka uliokuwa na mvua kubwa.
So the resulting of the flood is that plants like tomatoes that do not like a lot of water end up being a casualty. So when farmers spray the plants every other day and it rains every other day, then the pesticides do not take.
Magonjwa yanayosababishwa na kuvu huongezeka na mimea isiyopenda maji mengi kama vile nyanya huathirika.
Wakulima wengi tayari wamepanda nyanya upya, lakini hawana uhakika wa kupata mavuno mazuri, kwani idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imeonya kuwa kuna uwezekano wa mvua zaidi katika miezi ijayo. Iwapo hali haitabadilika, huenda wakazi wengi wa Afrika Mashariki wakalazimika kusahau nyanya katika vitoweo vyao. Mercy Juma, BBC, Laikipia.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo waziri wa afya nchini Algeria amethibitisha kwamba nchi hiyo imepokea kisa cha kwanza cha virusi vya korona. Waziri Abdel Rahman amesema kuwa mgonjwa huyo ni mwanamume raia wa Italia aliyewasili nchini humo Februari tarehe 17. Algeria imekuwa nchi ya pili barani Afrika kuthibitisha kupata ugonjwa au mgonjwa wa virusi vya korona baada ya Misri. Na taifa la Uhabeshi limesema kwamba halitashiriki katika mazungumzo kuhusu mzozo wa bawa la Grand Renaissance lililoko katika mto Nile. Mazungumzo hayo yalitarajiwa kufanyika Alhamisi na Ijumaa wiki hii nchini Marekani kati ya Uhabeshi, Misri na Sudan. Waziri wa fedha wa Afrika Kusini Tito Mboweni kumradhi, anatarajiwa kuwasilisha bajeti ya mwaka 2020 ya taifa hilo leo Jumatano. Waziri huyo anatarajiwa kutangaza mikakati ya kukabiliana na ukosefu wa ajira uliokithiri, hatua za mgao wa umeme ambazo zimeathiri viwanda, miongoni mwa masuala mengine. Na hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakaangazia hivi punde utumizi wa teknolojia 5G barani Afrika. Hayo kando. Je, umewahi kuperuzi kwenye intaneti na kufurahishwa na mwendokasi wa huduma hiyo? Huenda ulikuwa wadurusu mtandao kwa kutumia teknolojia ya kasi ya 4G. Amini usiamini, ipo teknolojia ya mwendo kasi ya juu zaidi almaarufu kama 5G ambayo imeanza kuzinduliwa duniani yenye kasi ya mara 20 zaidi ya ile ya 4G. Huduma ya 5G zinatarajiwa katika mataifa ya Kenya, Nigeria na Afrika Kusini kufikia mwaka 2025 kwa mujibu wa utafiti wa GSMA. Yapo makampuni matatu ulimwenguni yenye kutoa huduma hizi pamoja na unganishi wa mataifa yanayohitaji, nayo ni Nokia, Ericsson na Huawei. Faida yake imeanza kushuhudiwa Afrika Kusini baada ya kampuni ya kuuza vifurushi vya mawasiliano ya Rain kuzindua huduma ya 5G jijini Cape Town kufikia mwishoni mwa mwaka jana. MTN imeanza majaribio ya teknolojia hiyo Nigeria na Afrika Kusini, huku changamoto kuu ikisalia gharama ya juu ya ujenzi wa miundombinu na matumizi yake. Je, Afrika iko tayari kweli, huku uunganishi wa mtandao ukiwa na shauku katika maeneo mengi? Na je, ni kupitia njia zipi ambazo bara la Afrika linaweza kujiandaa na ujio wa matumizi ya mtandao wa 5G? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa kauli zao, tusikize.
Tunahitaji kuelimisha mainjinia na wafanyakazi wengine ambao wanafahamu hii teknolojia na watakaoweza kuimudu na kuiendesha katika nchi zetu na mazingira yetu. Cha pili ni itabidi tuwekeze kwenye miundombinu kwa sababu hii teknolojia inahitaji tujenge sasa minara ya 5G ambayo ni tofauti na yaliyopo sasa hivi.
Mtandao wa 5G umesaidia nchi zilizoendelea nyingi kuboresha utoaji wa huduma nyingi, kwa mfano za afya, za usafirishaji na huduma za kifedha ambazo nyingi ziko dijitali. Kwa hiyo imesaidia kutoa huduma hizi kwa ufanisi. Kwa nchi za Afrika 5G kwa sababu bado vigumu, kwa sababu hata 4G yenyewe bado watu wengi hawatumii, na 5G tunajua uwekezaji wake ni mkubwa mno kwa makampuni ambayo yanatoa huduma hii. Kwa hiyo mpaka itakapofikia hatua huduma zetu nyingi zitakapokuwa katika digital, ndio hapo ambapo makampuni haya yatafaidika katika kutoa huduma za 5G.
Biashara itakuwa ni wakati wao mzuri sana wafanyabiashara wa Kiafrika kutanua wigo au kuongeza bidhaa mbalimbali ambazo ni za 5G. Kwa mfano, watu wanaouza electronic materials inabidi waanze kuuza sasa, kwa mfano simu ziwe za 5G ili ziweze kuendana au ziweze kusupport hiyo technology ambayo inakuja.
Swala adimu ama swala msingi haswa linakwenda kwa miundombinu. Je, kampuni za mawasiliano barani Afrika zina miundombinu ambayo inafaa ama inaweza kufanya uzinduzi huu kuwa rahisi? Hilo ndio swala muhimu zaidi.
Afrika iko tayari kutumia mtandao wa 5G. Tayari huko Afrika tutumia intaneti. Ndio tuko 4.5G, lakini hatujafika 5G, lakini zile manufaa za 5G tayari tunaweza kuzipata hapa Afrika. Kuna vile vitu vichache ambazo hatuna kama Afrika, kama zile miundo misingi ya zile kusupport hiyo 5G network hatuna, lakini tuna ile uwezo wa kuweza kufika hapo.
Tukisonga mbele ni kwamba licha ya mlipuko wa virusi vya korona kuanzia katika eneo la Hubei, China, athari za mlipuko huo tayari zinasikika barani Afrika. Wafanyabiashara katika soko la Eastleigh mjini Nairobi nchini Kenya ni kati ya wale ambao wameathirika kutokana na kukatizwa kwa safari za ndege za kuelekea Uchina kutokana na mlipuko huo. Mwanahabari wa BBC Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Hili ni soko la Garissa ama Mogadishu ndogo jijini Nairobi. Ni maarufu sana kwa kuuza bidhaa mbalimbali za jumla na za rejareja. Soko hili linajulikana kuwa ni eneo la kupata bidhaa nyingi kutoka Uchina. Lakini wasiwasi unaongezeka hapa. Japo kitovu cha maradhi ya korona kiko maelfu ya kilomita kutoka hapa, athari zake zimeanza kuonekana miongoni mwa wafanyabiashara.
Stock lama helayo haddii maaragtay China aan la
Tumeahirisha mipango yetu ya safari. Kwa sasa hakuna aliyesafiri. Tulikuwa tumepanga kusafiri mapema mwaka huu, lakini hatuwezi kwenda kwani haturuhusiwi. Kwa hiyo sasa tunasubiri tu kuona mambo yatakavyokuwa. Sisi wafanyabiashara wa Eastleigh tuna wasiwasi.
haddii intaas la waayo.
Hali ni sawa na hiyo katika taifa jirani la Ethiopia, ambapo kuna raia wengi wa Uchina walio katika sekta za ujenzi na viwanda. Bidhaa kutoka Uchina pia ni nyingi hapa, lakini baadhi ya wafanyabiashara wanahofia siku zijazo zitakuwa vipi.
Bado tuna bidhaa kidogo na hatujapata tatizo lolote hadi kufika sasa. Lakini kwa sababu raia wengi wa Uchina hawafanyi kazi kwa sasa, barua za waagizaji zinachelewa na hii inaogopesha.
Je, uhusiano huu wa Afrika na Uchina una umuhimu gani? Awali Uchina ilikuwa imekadiria kuwa biashara kati yake na Afrika itaongezeka hadi dola bilioni 3 mwaka huu, lakini hili huenda likaponzwa na maradhi haya na kuporomoka kwa bei za bidhaa ulimwenguni. Kampuni za ndege za Afrika pia zimeathirika. Kuna mashirika 8 yenye safari za moja kwa moja kuelekea Uchina, kukiwa na jumla ya safari 200 kwa pamoja. Hata hivyo, kampuni kubwa zaidi ya ndege barani Afrika, Ethiopian Airlines, imewapuuza wakosoaji wake na kuendelea na safari zake katika miji 6 ya nchi hiyo.
Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Kwa niaba ya wale wote walioweza kufanikisha makala haya, nasema shukran za dhati. Mola akiridhia, eka miadi nami hiyo kesho katika toleo lingine. Ni Lynace Mwashighadi. Majaliwa.